Mtazamaji wa UKC TV, karibu tena katika kipindi chetu cha BBS, yani Bongo Boxing Story. Katika kipindi chetu cha leo, siku nyingine tena na kuletea story niliyoipata kule mkoani Kigoma. Story hii ni kuhusiana na bondia wetu Karim Mandonga mtu kazi kutoka Morogoro. Karim Mandonga mtu kazi anazidi kuthibitisha kwamba kweli ye ni mtu kazi kweli, yani kazi kazi. Umeona hapa juzi kati alicheza pambano la sensa lililofanyika Leaders Club. Alicheza pale pambano la bondia fulani anaitwa Musa Omari. Na alifanikiwa kushinda raundi ya kwanza tu mapema tu. Umeona maana. Baada ya hapo Karim Mandonga alitoa tahadhari kwa mabondia wote Tanzania katika uzito wa kilo 76 super middle. Kwamba yeye ni kwamba kazi ndio imeanza, anapita nao mmoja baada ya mwingine, anapita nao wote kasoro mabondia hao watatu, kasoro kaka yake wa Morogoro Twaha Kiduku, kasoro Mfaume Mfaume, kasoro Selemani Kidunda, lakini wengine wote anapita nao wote, kuanzia Dullah Mbabe, nani Saidi Mbelwa, wakina nani wote anapita nao wote. Na ndio maana akasemaje, anapigwa mtu kama ngoma. Umeona maana? Hiyo ni kauli ambayo yeye mwenyewe alitamka, akasema atapigwa mtu kama ngoma. Umeona maana? Hebu tumsikie kwanza akithibitisha, akitamka maneno yake pale alipokuwa Leaders Club baada ya kushinda pambano lake raundi ya kwanza.
Yaani wengi wamezoea maneno mengi ya Mandonga. Ila leo nilikuwa sina maneno mengi. Nilikuwa nataka kuelekeza wakae wakijua kwamba Karim Mandonga sasa hivi anatumia mifumo miwili tofauti, na mfumo wa kuongea na maiki, na mfumo wa kuongea na media, na mfumo wa kukaa ulingoni na kuonyesha Watanzania kwa Mandonga mtu kazi amekusudia nini sasa. Na hilo kuja nayo sasa hivi inaitwa hivi: See never dry and man don't cry. Mwanaume alii na baada ikauki. Bondia anakutana Karim Mandonga atapigwa ngumi kama ngoma. Yaani refa akisubaa anakuta ameshakufa.
Mpinzani wako mbona anaonekana kama alikuwa mwepesi sana na umempiga kirahisi tofauti na watu walivyotarajia?
Yaani unavyonizoea tofauti na michezo yangu inavyokuwa. Kwa sababu kila siku watu wamezoea mtumbwa kibwengo, mtumbwa kibwengo. Sasa nimekuja na see never dry and man don't cry. Mwanaume alii na baada ikauki. Bondia anakutana Karim Mandonga anapigwa ngumi kama ngoma.
Bana Mandonga, bana juzi nipiga story na Dullah Mbabe. Dullah Mbabe nilipomuuliza kuhusu pambano lako alicheka sana. Akasema huna uwezo wa kupigana naye. Bado hujafika linki za kupigana na Dullah Mbabe.
Yaani wasema hivi, linki kwenye mchezo wa ngumi kila mmoja ana nafasi yake ya kuongea. Ila linki ya kwenye ngumi ni promoter tu. Dullah Mbabe nishamuelekeza, wewe Msalamu na mimi mtoto wa Morogoro. Yaani Mluguru kasoro bahari. Ila akaya akijua kwamba hivi Mandonga ana fagio na mtu kwenye kazi ya ngumi. Mimi namheshimu ni mmoja tu bondia Tanzania. Yaani ambao tu akiduku wa mkoa wa Morogoro na mheshimu kwa Dar es Salaam ni mabondia waliobakia ni Selemani Kidunda na Mfaume Mfaume. Waliobakia wote napita nao. Mandonga Yaani ana salamu na mtu waliobakia wote.
Dullah Mbabe. Mbabe.
Yaani wote sio Dullah Mbabe, yani wote waliobakia. Dullah Mbabe anajua Msalamu.
Ya mpenzi mtazamaji wa UKC TV, umemsikia Karim Mandonga namna alivyotuambia kwamba atapigwa mtu kama ngoma. Hivi ninavyoongea na wewe muda huu, jana usiku Karim Mandonga amecheza pambano lingine mkoani Kigoma. Umeona maana na amefanikiwa kushinda tena na amempiga bondia fulani anaitwa Soti Mdudu wa huko mkoani Kigoma. Amempa kichapo kibaya sana. Pambano hilo lilifanyika katika ufukwe wa ziwa Nyasa, huhudhuriwa na wakazi wengi sana wa mkoani Kigoma, na walipata burudani nzuri sana kutoka kwa Karim Mandonga. Hali kwa sababu pambano lenyewe pia vile vile lilimletea kashikashi kidogo Karim Mandonga. Kuna wakati Soti Mdudu alipeleka ngumi fulani ambayo ilimpeleka chini mwenyewe Karim Mandonga, lakini Karim Mandonga aliweza kumudu akanyanyuka. Umeona, aliponyanyuka akaendelea kucheza pambano mpaka akafanikiwa kumpiga ko Soti Mdudu wa huko huko mkoani Kigoma. Hii ndio taarifa kabisa niliyokupatia hapa mpenzi mtazamaji wa UKC TV katika kipindi chetu cha BBS Bongo Boxing Story. Hebu tucheki kidogo pambano la Karim Mandonga baada ya kumpiga Soti Mdudu, namna gani alivyomwadabisha, namna gani na yeye mwenyewe pambano hilo lilivyomletea upinzani kidogo na kashikashi.
Ya mpenzi mtazamaji wa UKC TV, yangu ni hayo machache ambayo nilikuwa nimekuletea kuhusu bondia Karim Mandonga. Karim Mandonga mtu kazi. Karim Mandonga yani mtu kazi, kazi, kazi kweli. Na anakwambia kwamba kazi ndio imeanza, atapigwa mtu kama ngoma. Nikiripoti kutoka hapa katika studio zetu za UKC TV, Dragon Kaizum, UKC TV. Asanteni sana. Atapigwa mtu kama ngoma.